Kuniona hapa lini?
Nilikuja kukujulia hapa. Ndio. Na muda nilikuja toka 2017.
Kwa hiyo unakujaga tu, lakini hujawahi kuonekaniwa.
Ndio.
Oh my God, leo ni siku yako.
Hapana.
Ajiamini.
Sasa imagine mtu anajuaje kuna jini linaua na ameshaua wazazi wako wote? Na mimi sijawahi kumuona. Na kusomea ramani, alafu hapo na kufungua, alafu naenda kushaa. Naenda kushaa. Naenda kushaa. Roho Bwana akaniambia angalia huyu mtoto, kwa sababu kuna wakati naye alipata shida, alitaka kufa. Kuna wakati ulitaka kujinyonga, kunywa sumu.
Na kweli mara nyingi napenda na hiyo roho inanifuatilia sana kunywa sumu.
Kunywa sumu. Uliwahi kuniambia?
Hapana.
Nimejuaje?
Nisaidie baba.
Nikaangalia nikaona ile roho inataka ufuatilie wote wafe. Maana ni roho ambayo itaua ile familia. Maana ilikuwa ni familia ya watu walevi walevi ambao mazingira yao ni duni sana, na hiyo kitu inafuatilia mpaka sasa. Mtoto huyu anapata shida na ni ile roho inampeleka ili akakate tamaa. Na naona atakuja kukutana na mwanaume, na huyo mwanaume atakayekutana naye ni Mkristo, na atakapokutana naye ndio atakuja kuwa balaa na atasababisha mtoto anakunywa sumu. Nani huyo?
Ni kweli hata na hivyo yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Geradi.
Geradi Karabashaka.
Unadirisha nani?
Naona inakuja kuwa atakuja kusababisha tena, maana unakata tamaa au unaweza kama
Ameshanikatiza tamaa.
Kukatisha tamaa mpaka anataka sasa, kama ni hivi acha tu nife nini na nini.
Ndio.
Dale kandati.
Can I prophesy?
Profesa.
Prophesy.
Profesa.
Watu wengine waseme sasa mbua, sasa mbua, sasa mbua. Nikamwangalia, nilipoona anakuja kusababisha. Kwa hiyo Mungu ananiambia mwambie kama anataka kupona huyo kijana asiweke moyo wake sana kwa sababu ya uchovu wa maisha yake ambaye alikuwa anatafuta mtu yeyote wa kumng'ang'ania, hata ategeshe, hata apate mimba na nini ili tu usije ukafanya hivyo, kwa sababu atakuja kusababisha ufe, kwa sababu bado kibali chako.
Kashaniachia mimba miezi 8 sasa hivi naenda.
Una mimba? Oh my God. Umewahi kuniambia una mimba?
Hapana.
Mimi si ndo naongelea habari ya mimba. Naona Roho Mungu anapoongelea vitu wazi. Na naona anapokuja kumpa mimba ndio hapa inakuwa kuna shida, na ndio hapa atakuja kumtoroka, na ndio hapa atakuja kumkana, na ndio hapa huyu atakata tamaa, na ndio hapa huyu ataweza kafa. Can I prophesy?
Profesa.
Prophesy.
Profesa.
Prophesy.
Profesa.
Ana mimba kumbe. Simpendi Gerard. Unajua kitu ambacho nikiangalia nasikia nimuombee nimpatanishe naye. Nasikia Roho Mungu anasema simpendi. Lakini nitafanyaje? Namuombea tu kwa ajili ya hii hali.
Sasa hivi anipigii tena hata simu.
Apigi
Na ameshaondoka huko Arusha, huko Mwanza sasa hivi.
najua kila kitu, si ndio hiyo nakwambia atakutoroka. Baada ya mimba, Mungu alikuwa ananiambia baada ya mimba anatoroka, alafu utakata tamaa, maana utakuwa unabeba mzigo, utaenda mpaka utachanganyikiwa, unajitundika kamba. Woo! Woo! Dada, nikusaidieje?
Nisaidie baba.
Nikusaidieje?
Ili apate kumlea na mtoto.
Ili apate kumlea na mtoto.
Ndio.
Arudi, hajawahi kupigia simu tena.
Ndio. Hapana.
Una namba yake?
Ndio.
Ukimpigia anapokea?
Nikimtumia hata message anijibu.
Anatumia hiyo line.
Ndio, anatumia hiyo hiyo laini.
Hiyo hiyo, kwa hiyo uko online kwenye hiyo namba.
Ndio, lakini nikimtumia message hata jana nilimtumia hajanijibu.
Weka message, weka hiyo simu. Iko wapi simu? Leta simu. Kimbia sasa.
Profesa.
Kimbia. Fungua hiyo namba ya Gerard. Anaitwa nani?
Anaitwa Gerard.
Fungua hiyo, toa hiyo jina lake kwenye simu Gerard.
Yes.
Amtafute mwenyewe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka niombe Gerard amtafute yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Uko tayari?
Gerard, shika hiyo simu, shika. Shika. Wameokoka?
Hapana, ni
Okay. Ni Mkristo tu. Wakristo ndio wameokokaga eti. Shika hiyo namba hivi. Shika hivi, shika hivi. Nataka nikuombea apige simu. Ninaomba kwa ajili ya Gerard kumuunganisha na wewe dada. Huko Mwanza, saa hii naamuru achukue simu, apige simu, apige huyo dada. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu naona anachukua simu. Naona anachukua simu. Naona anachukua simu. Naona anachukua simu. Naona na sita sita sasa nikimpigia atasema anajipendekeza tena, atasema anaongea ongea, yani kama hataki, nataka na hataki, naona huzuni, naona hukumu, anaanza kuhukumiwa ndani, anahukumiwa ndani. Anahukumiwa ndani, anataka kupiga, anataka asitake. Okay. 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 Naona sasa anaamua. Ndio huyo maji wa kunde. Ndio huyo kijana kama mpo maji wa kunde. Ndio huyo, sio mweusi sana, mrefu mrefu. Njoo. Njoo. Njoo mpe hiyo kiti hapo. Akati hapo pembeni wakati namtolea huyu. Shika hiyo namba hivyo hivyo isipotee. Shika hapo. Atakupigia simu. Kaa hapo hapo, weka hapo hapo, kaa hapo. Kaa hapo subiri simu. Kaa hapo. Kuna jambo ambalo uliahidiwa. Kuna jambo ambalo uliahidiwa. Amepiga eh? Amepiga eh?
Inatisha. Inatisha. Inatikisa jiji la Arusha hiyo. Inatisha, amepiga simu. Inatisha, amepiga simu. Alikuwa apigi wala ajibu meseji yule kijana. Namba 7 anatisha Tanzania nzima.